Vipi hapo?
Sasa mimi gazeti
Embu hiyo gazeti.
na wewe siangalie hapo.
Adel Zrane. Sasa Zrane anahusika vipi na Walid yule? Na Jaidi.
Jaidi. Yeye anasema kwamba Ujaidi ni kocha mzuri.
Au kwa sababu wametoka Tunisia, wametoka Tunisia wote.
Anasema kwamba ni kocha mzuri. Yaani anamwagia maua. Kama ambavyo unamwagia.
Kwa hiyo ndo kocha mpya wa Simba.
Kwa kama wewe unavyomwagia maua master plan kwamba kofi yake nzuri.
Sawa, huyo ndo kocha mpya wa Simba.
Sasa mimi sijui.
Okay.
Anataja taja sasa kutoa Msimbazi. Anazungumzwa kwamba ujamaa pia anazungumza kutoa Msimbazi.
Yaani kuna kipindi cha timu ikiwa inataka makocha watatajwa makocha wengi sana.
Lazima watajwe.
Wengi sana watatajwa.
Sio kila timu.
Watatajwa.
Sio kwa kila timu.
Utasikia ametajwa huyu. Na hapo ndipo ambapo makocha wanapandishwa thamani na hadhi. Watatajwa tajwa mara umesikia kumbe fulani yupo. Yaani hapo ndipo kipindi ambapo pia makocha wengine wanajulikana. Kwa hiyo bwana Adel anaweza akawa anamsifia kwa sababu wanatoka wote nchi moja Tunisia. Na yeye huenda akampa pia ulaji. Unajua Jaidi? Jaidi akiingia pale Simba ina maana na Adel Zrane naye anaweza kaingia pale. Kwa hiyo lazima mpampu apate naye maisha mjini Dar es Salaam kutamba.
Sawa sawa, taarifa nyingine umeandika hawa ni mwanahabari kwa sababu ameandika kikosi cha Yanga chaingia Algeria kibabe, na habari nyingine ameandika pia mwanahabari ameandika Yanga ifuata Belouizdad kimkakati. Timu ya Young Africans imesema imepanga kufanya vizuri kwenye michuano ya ligi ya mabingwa kwa msimu huu na imejipanga kuhakikisha kwamba inapata matokeo mazuri dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria. Kwa hiyo wananchi wamepania kufanya vizuri na wamepania kwamba wanakwenda kupata ushindi.
Kabisa. Wachezaji wao
Kundi kwanza limeshatua lile. So kwenda kwa makundi.
Wengine sio timu ya taifa jana.
Kwa ndo kundi kwanza limeshafika. Yaani kundi kundi tu.
Kundi kundi. Na wachezaji waliosalia ni ukuta ule, ukuta wa Yanga ule wote. Wakiko Bakari Nondo.
Ule ndo kuta Jangwani, uanguki ule.
Ule ukuta utikisiki kwa sababu wote walicheza kwenye timu ya taifa.
Kaso, yes.
Bakari Nondo, Ibrahim Bacca, Dickson Job, wote walikuwepo.
Wote wamecheza.
Hata Clement Kibabage Desa alikuwa aliitwa kwenye timu ya taifa.
Wameitwa.
Kwa maana ukuta wao asilimia kubwa upo katika timu ya taifa, na safari imefanyika nafikiri watu wamewafuata mapema kabisa Young Africans, na njia ni ndefu maana wanapitia Uturuki kwenda kuitafuta Algeria. Kwa hiyo Young Africans wana kibarua dhidi ya CR Belouizdad, na wale Belouizdad wanajua Yanga, unajua Yanga kufika hatua finali ya kombe la shirikisho la Afrika. Hii pia inawafanya hata zile timu kubwa ni vigogo katika soka ili bara la Afrika waanze kukutolea macho kwamba hao jamaa wana kitu gani cha ziada hawa.
Unaangalia? Gani?
Kwa hiyo kuna namna ambavyo Young Africans inabidi waingie kwa mikakati haswa, maki wanasomwa kila wakati. Yaani wanasomwa kila wakati. Wanapitia notes za Yanga sasa hivi.
Unaangalia Silali kwa nini hawa? Huyu Fisto ameondoka amekuja nani? Alikuja anafanya nini?
Ndio.
So pita ukiangalia Fisto kwa kina Rao. Yuko wapi sasa hivi? Ameenda Pyramid. Nani kabaki pale wa maana? Wamemleta nani? Amekuja physical Konkoni. Konkoni na nini? Konkoni ana shughuli. Ah, sawa.
Oh.
Sasa taarifa nyingine umeandika Nipashe, ameandika kwa sababu mchezo, ameandika Simba irejesha umoja kuiua ASEC. Baada ya sintofahamu ya kutokea mengi ikiwemo mashabiki kuwarushia maneno viongozi wa klabu ya Simba, imekuja na mpango mpya wa kuwaweka karibu kutokana na hii ni issue ya mashabiki wa jana press bwana.
Si jana hiyo. Jana nimeona wamekaa wanaongea. Wale mashabiki waliokuwa wanawasema viongozi wao, wale waliokuwa wamekasirika kwelikweli, wanaitana kwenye vikao na nini kwenye press conference baada ya Jumatano.
Baada ya Jumatano.
Jana wamekutana na wakawa wanaongea, wanawasapoti, wamesharudisha moyo. Nyongo zilikuwa zimeshuka, lakini kwa sasa wamerudisha amani, tabasamu limerejea, na hii ni kuelekea mechi yao dhidi ya kikosi cha timu ya ASEC Mimosas Jumamosi hii. Kwa hiyo wote wameongea, nimemwona pale Mzaramo, nimemwona Bwana Kisugu, nimemwona Petit MC Petit,
Bwana Kisugu anafanya, Kisugu anaongea sana.
nimemwona Pasi Milioni. Hao wote bwana wako sasa hivi bega kwa bega na Simba, na leo wana hamasa yao pia wanaifanya Vingunguti na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo bwana wamerejea. Wanasema hivi, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Hicho ndicho ambacho wanakiongea sasa hivi Simba.
Ndio kitu wanakimiza sana.
Wanasema tusahau yale yaliyopita. Na yale yaliyopita of course ni tano zile. Kwa hiyo wameshasahau wao na hawatataka kukumbushwa na mtu yoyote.
Kwa hiyo unafikiri wamesahau kweli Tanzania.
Wamejisahaulisha.
Pengine wameandika champion, wameandika Engineer Hersi tayari amemaliza shughuli Januari usajili. Hapa na Mwanaranga Chivaviro.
Namuona pia bwana mdogo yule wa huyu ni wa Mtibwa Sugar bila shaka.
Ladak Chasambi.
Ladack Chasambi. Na mwingine huyu ni striker yule bwana mdogo wa ASEC Mimosas.
Nani?
Tulizungumza juzi hapa. Amekaa bali picha hapa, kumbuka namfahamu kabisa.
Anaenda wapi?
Kwamba engineer ameshamalizana nao wanaandika champion hapa. Januari wanadondoka. Chivaviro.
Engineer sasa hivi amehamia Ivory Coast, amehamia ASEC Mimosas. Sasa hivi sio Kongo kama zamani eh.
Kongo ashamaliza.
Kule ashamaliza. Sasa hivi ni Mimosas. Mpaka sasa hivi ana wachezaji wangapi? Wanne. Kutoka Mimosas ana wachezaji wangapi?
Engineer ameenda
Aziki, Pacome yao watatu.
afana Simba ameenda Rwanda eh.
Simba amegusa Rwanda, kagusa Zambia, kagusa Burundi, kagusa Mimosas kwa kina Obi Kramo, na wapi?
Nigeria inaga na bunda sana.
Ameenda Mali, anaye Kanuti.
Nigeria huwa anagonga mwamba sana.
Nigeria akienda wachezaji wake hawampi, hawaeleweki.
Aeleweki. Kuja kina huko mashamshamu ama shughuli hapo.
Lakini Simba wachezaji wake ambao walikuwa wanafanikiwa ni pengine kutoka Uganda, kwa sababu ametoka Uganda Emmanuel Okwi akafanya poa sana, Tadeo Lwanga faa vizuri sana. Hata hapo Kenya France Kahata, lakini pia Joash Achieng, Onyango, Achieng.
Nyambura. Bado nyota kwa mkopo Singida.
Kwa hiyo unajaribu kuangalia maeneo ambapo Simba wanajaribu kufanikiwa ni Zambia pia. Zambia pia Simba wanafanikiwa sana tangu zamani pia. Kina Felix Mwamba Suzu na wengine wengi tu. Lakini ukijaribu kuangalia Yanga sasa wameamsha kule Ivory Coast, wanaenda kule ASEC Mimosas, wameamshia huko.
Na ambako wameandika championi hapo, Waarabu wameisha.
Waarabu wameisha.
Yanga wakwepa mtego Algeria, bosi atuliza mzuka, Gamondi achimba mkwara mzito kweli kweli. Ingawa jezi zao jana usiku hatujaziona. Tuliona jezi usiku rafiki yangu. Subiri jezi.
Ajezi Yanga, kwani jana hata mdhamini wao mlimuona? Si mmeona tu wamevaa Yanga.
Yaani walituambia jana usiku jezi zinatoka. Sasa sisi tumekaa saa 7 hivi.
Wanakuambiaje? Wao wanafanya mambo yao, sio lazima nyie muone.
Jana walituambiaje? Walisema kwamba jezi zinatoka saa 7 usiku kwenye page kama kawaida.
Mkakaa macho. Mkasubiria.
Refresh sana. Angalia page yangu utaona hapo.
Alafu kitu gani katokea?
Hapo kaka tu si mzigo umefika. Jezi hatujaona.
Okay, na labda leo ataweka.
Kule kule kutuonea sisi.
Basi tutampigia na nini?
Ila Simba wanazindua jezi leo.
Au tuongee na nani? Sheria.
Sheria vipi ni?
Sheria ushamaliza kazi yake bwana.
Sababu Simba wamesema mzigo wao unatoka saa 7 mchana wa kimataifa.
Simba anatoa jezi zao.
Na leo wale Hamasa wako Vingunguti pale.
Ndio.
Vingunguti. Sawa sawa, mimi nafikiri kwa magazeti imemaliza bwana. Tutakuja kwenye kona ya kwanza hapo tukiwa tuna nguvu kuja kumchambua bwana hii Taifa Stars yetu. Matimu letu hii. Taifa nyingi imeandika hapa ni masuala ya Yanga kuelekea mechi yao hiyo, masuala ya Simba wameandika tu, wameandika wakiwavaa ASEC Simba tunarudisha heshima yetu, wawili wabebeshwa.